The time of your word.
Ukaseme na kila mmoja wetu, ukaseme na mama huyu, ukaseme na baba huyu, ukaseme na kijana huyu,
Speak to each one of us. Speak to this woman. Speak to this father. Speak to this young. Should be stopped in the name of Jesus.
bali neema yako na utukufu wako kawe juu yetu watu wako, kwa jina la Yesu naomba nikiamini yote, amen.
But your wisdom and your glory should be upon us, your people. In the name of Jesus. I pray and believe it all. Amen.
Amen. Naomba tukae.
Get seated. Day of our conference.
Na mimi ndiye mhubiri niliyesimama hapa kufungua dimba.
And I am the preacher standing here to open this stage.
Nitakapomaliza hapa ni mwendo wa kubandua na kubandika,
While here, it's a way of just go shooting things.
ni bandua bandika, bandua bandika.
It's putting and taking, putting and taking.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiandae kupokea
Prepare to receive.
somo nililosimama nalo.
And the title that I'm standing with,
Ni somo ambalo ndio kichwa cha somo cha kongamano.
it is a title that is the motto of this conference.
Inasema jina la Yesu.
It says the name of Jesus.
Jina la Yesu.
The name of Jesus.
Tukiondoa Yesu
If we take out Jesus or of Jesus,
au la Yesu, tunabaki na kitu kimoja tu kinaitwa jina,
we remain with one thing called name.
ambalo kila mmoja hapa alipo ana jina,
That everybody here has a name.
na jina ndilo linalokutambulisha.
And a name give you, it identifies you.
Jina hutangulia mambo yote.
A name.
Jina hutangulia mambo yote.
A name go before all things.
Kuna watu waliopata watoto
There are people got children.
kabla mtoto hajazaliwa
Before a child to be born,
tayari alikuwa na jina la huyo mtoto.
he prepares a name before the child to come.
Jina ilitangulia, na mwingine alisubiria
A name came first. And the other one waited.
kulingana na mila na desturi ya kwao,
According to the custom and traditions, a child to go to get 8 days, then to be given a name.
mtoto afunge siku 8 ndipo apewe jina. Hawawezi kumpa mtoto kitu kingine chochote kabla ya jina.
They cannot give anything else to a child before giving a name.
Jina ndilo linalomtambulisha mtoto katika jamii yake,
A name identifies a child in his society.
na jina ndilo linalobeba ukuu wa mtu.
And it's just a name that carries the greatness of somebody.
Jina ndilo linaloonyesha hata kazi unayoifanya.
A name identifies the work you're working to.
Na kuna watu wengi katika taifa letu.
And there are so many people in this nation.
Tuchukue mfano wa mtu mmoja
Let's take an example of one person.
ambaye hata jina alilopewa na wazazi wake
That even the name that he was given by the parents
liliweza kubadilishwa na jina la taaluma yake.
was changed by the name of his profession.
Kila tulipotaka kumtaja kwa jina,
Each time we want to mention him by name,
ilitutaka tuanzie Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
we were to start by the teacher, Julius Nyerere.
Kwa akawa anaitwa hivyo mwalimu.
So he was called that.
Hata kwenye kaburi lake limeandikwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Even to the grave it is written Teacher Nyerere.
Lile jina mwalimu linaonyesha kazi aliyonayo.
That name, teacher, shows the work that he was on.
Hata jambazi ni jina, jambazi ni jina ambalo linaonyesha kazi anayoifanya.
Even the robber, it's a name. It's a name that shows the work, identifies him.
Mchungaji ni jina linaloonyesha kazi anayoifanya.
A pastor is a name that shows the work is in.
Mwimbaji ni jina, mfanyabiashara ni jina.
A singer is a name. A businessman is a name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo jina linaonyesha kile ambacho unakifanya.
That name shows what you're doing.
Na jina la mtu wakati mwingine likitamkwa hivi watu wanaogopa.
And the name of somebody, sometimes when, for example, when you hear this is a soldier, your mind starts to give you a picture.
Akili yako inaanza kupiga picha. Unaanza kuona ni mtu wa aina gani.
You start seeing that this is the kind of person.
Hata unaposikia huyu ni polisi,
And when you hear that this is a policeman,
pale tayari unaanza kujichunguza.
right, you start to search yourself.
Hivi kuna tatizo lolote ninalo?
Is any problem that?
Lakini kuna majina yakitamkwa mbele yako
But their names, when they come before you, they are very common.
ni ya kawaida sana. Huwezi kushituka kwa chochote, kwa sababu hilo jina halibebi kitu chochote kizito.
You cannot get startled because that name, it carries nothing in it.
Hilo jina halikupi taarifa yoyote ya kukushtua.
That name, it gives you no information of being startled.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, kuna mtu unaweza ukamdharau
Listen, you may despise someone because of Outlook, but you have not known the name of that person.
kwa sababu umemuona, lakini hujajua jina lake. Subiri uambiwe jina lako.
Just wait for the people to mention the name.
Unaweza ukachukua hatua nyingine na mtazamo ukawa mwingine.
You may take the other step and the view may change.
Sikiliza nikwambie, kuna sehemu moja tulienda,
Listen, let me tell you. There was a place we went.
watu wakawa wanajitambulisha.
People were introducing themselves.
Kumbe pale
There,
kila mmoja anagombana, anajiuliza huyu.
I thought that I am a politician.
Wengine walifikiri mimi ni mkuu wa wilaya,
I thought maybe I am just a leader of the country.
wengine walifikiri nifanye biashara fulani.
Others thought I am a businessman of somewhere.
Niliposimama kusalimia,
When I stood introducing,
nilivyoitwa nilikuwa wa kawaida.
when I was called, I was very common.
Nikasalimia,
I greeted and I mentioned my name, my common name.
nikalitaja jina langu la kawaida. Niliposema ni mtume, nikapanda viwango.
When I say I am an apostle, my level got high.
Niliposema ni muasisi,
When I say I am the founder, my name go high.
wakanipandisha tena. Niliposema tena ni askofu, wakanipandisha.
When I say I am the archbishop, I go high.
Niliposema ni mwanasheria,
When I say I am the lawyer,
wakanihamisha na nilipokuwa nimekaa,
they changed even the seat, the position that I seated.
wakanileta mbele zaidi. Kwa kila aliyekuwa naongea sasa,
So each one who was speaking there, he was saying, elite, what are you saying?
utasikia msomi unatuambiaje? Kwa lile la mwanasheria likafuta yote, ikawafanya sasa wote wao wanalifaa kwangu.
So that being a lawyer, he allows all the things. He met all of them to refer to me.
Kwa lile jina lilikuwa limebeba kitu fulani.
So the name, he was carrying things.
Kwa hata aliyekuwa naongea alikuwa anajilinda asikosee sheria.
So even the one who was speaking, he is something that identifies somebody.
Kitu kinachomtambulisha kinaonyesha utu wako, kinaonyesha uwezo wako, kinaonyesha hata tabia yako.
It shows your dignity. It shows your might. It shows even your character.
Sasa jina tunaloliongelea hapa sio jina la kwako.
Now, the name we talk about, it's not a name. Your name. His name, it identifies this person.
Linamtambulisha mtu huyu anaitwa Yesu.
His name is Jesus.
Ndio kitu ambacho nataka kusema.
This is something that I want to talk about.
Hili jina ukilichukulia tu Yesu
This name, when you take it as Jesus, you're gone.
umepotea. Unatakiwa tuliangalie hili jina.
You're supposed to look at this name.
Kwa nini aitwa Yesu?
Why is he called Jesus?
Kwa nini ni Yesu?
Why he is Jesus?
Na hili jina
And this name, he was not given by Mary or not by Joseph.
hakupewa na Mariamu, hakupewa na Joseph. Biblia inasema Gabrieli alipomwendea Bikira Mariamu,
The Bible says Gabriel, when he went to Mary, when he greeted her, he said to her,
alipomsalimia akamwambia, Bikira Mariamu, utabeba mimba nawe utamzaa mwana.
Virgin Mary, you will come pregnant and you will bear a child.
Jina lake ataitwa, utamwita Yesu.
His name, he'll be called, you will name him Jesus.
Jina lake utamwita Yesu.
His name, you're going to call him Jesus.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini wasimwachie kama wewe ulivyoachiwa watoto wako wote umewapa majina?
Why they should not just let Mary name the baby any name that she wanted to?
Unajua kuna watoto waliopewa majina na bibi zao wako hapa,
You know, there are children named by their grandmothers. They are here.
ngazi zao wako hapa,
Also, there are children who are named by the names of their aunties. They are here.
lakini huyu hakupewa.
But he, this one,
Mariamu aliyebeba ujauzito atoe jina,
Mary was not given the power to name him.
hakupewa.
Mary was not given that.
Yusufu mchumba wa Mariamu hakupewa uwezo wa kumpa mtoto jina.
Joseph, the suitor of Mary, was not given the power to name the baby.
Jina likachomolewa kutoka kwenye kiti cha enzi,
The name came from the throne.
akapewa Gabrieli, peleka jina duniani.
Gabriel was given, just bring this name on earth. I will just leave you and go and you will find it like it's just a joke.
Naondoka nafikiri kama utani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajua huyu nani?
You will know who is this person because of the being a lawyer.
Kwa sababu tu ya ile sheria. Ukimwona Yesu wa kawaida,
If you see Jesus as a simple man, the simple name, it will be simple, very simple.
jina hilo la kawaida litakuwa la kawaida, lakini ukiliona jina hili linaokoa, na ndivyo lilivyosemwa toka mbinguni.
But if you see this name, saves. And that is how it is. From heaven.
You'll be healed.
Utalindwa, utakuwa salama.
You'll be protected. You'll be safe. You understand?
Unanielewa? Usiku aliozaliwa wachungaji makondeni
The night that he was born, those that shepherded to the valleys, they didn't have tidings.
hawana habari. Malaika yule yule akatumwa, nenda ukamwambie, kwa ajili yenu mtoto amezaliwa.
The same angel, he was sent. Go and tell them, for you, the child is born.
Kuna watu wengine wamezaliwa kwa ajili yao wenyewe, lakini huyu amezaliwa kwa ajili ya wengine, amekuja kwa ajili ya wengine.
There are others are born for themselves, but this is born for others. He came for others.
Hata jina lilopewa kwa ajili ya wengine, jina lilopewa ni kwa ajili ya Wanyakyusa, Wasafwa, Wanyiha, Wanamwanga, Wandali, Wafipa, Wamambwe, Wapimbwe,
Even the name was given for others. The name for Nyakyusa, for Nyiha, for Nyamwanga, for Ndali, for Fipa people, for Mambwe, for Pimbwe, for Bena, for Hehe, for Sukuma.
Wahehe, Wasukuma. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Andiko letu la msingi litakuwa katika kitabu cha nabii Isaya
Our basic scripture is coming from the book of Isaiah prophet, chapter 9,
mlango wake wa 9 mstari wa 6.
verse 6.
Isaya
Isaiah.
mlango wa
Is born, and to us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Ndasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Shangilia Bwana Yesu na makofi.
Praise God.
Isaya akiongozwa na Roho Mungu akamzungumzia mtu huyu kabla huyu mtu hajaja duniani, akazungumza kana kwamba amekuwepo.
Isaiah, while led by the Spirit, he talked about this person before this person came on earth. He talked about like he is there.
Akasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume,
He said, for to us a child is born. To us a child is born. We are given a male child,
na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake,
and the mighty shall be on his shoulder.
na jina lake ataitwa
And his name is going to be a wonderful counselor,
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
a powerful God.
Hili neno Mungu mwenye nguvu
This word mighty God
kwa Kiebrania linaitwa El Shaddai.
to Hebrew is called El Shaddai.
Kwa huyu El Shaddai
So this El Shaddai, he is a mighty God.
ndiye Mungu mwenye nguvu. Isaya anasema huyu mtoto jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu.
Isaiah says, this child will be named by a mighty God.
Kwa malaika anaposema anaitwa Yesu, ndani ya jina la Yesu, kwa lugha nyingine ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu Isaya alimwita ni Mungu mwenye nguvu.
So when the angel says, he said the name of Jesus, in other name is called mighty God. Because Isaiah, he called him powerful God.
Kwa hiyo hata aliposema malaika Gabriel alikuwa anamaanisha ni Mungu mwenye nguvu, ni aliye na uwezo wa kuokoa watu, ni Mungu mwenye nguvu, ni aliye na uwezo wa kuinua watu, ni Mungu mwenye nguvu, ni aliye na uwezo wa kuponya watu.
So even when he said like that, he meant a mighty God. He has the power to save people. He's a mighty God. He has the power to raise people. He is a mighty God. Has the power to heal people.
Hilo la mshauri wa ajabu tunza kwanza.
That wonderful counselor, keep it first.
Hilo la uwezo wa kifalme huko mabegani mwake shida.
This, the government is going to be on his shoulder, just hold it.
Ninakwenda na kwamba ataitwa Mungu mwenye nguvu.
I'm just going with this thing called, he'll be called Mighty God.
Na ukisikia ataitwa Mungu mwenye nguvu,
When you hear he'll be called a mighty God,
tupo tumiungu tusitokuwa na nguvu.
there are little gods without power, without might.
Tumiungu twa kabila lako hatuna nguvu.
The gods of your clan, of your tribe.
Ulipotuabudu hatukukusaidia wala kukuokoa.
You worship the gods of your clan, they
Kutufuata hatukukuponya.
When you decided to follow those gods, they didn't heal you.
Uto tumiungu tulikupa masharti mengi,
Those gods gave you a lot of terms.
lakini yale masharti hayakukusaidia kwa chochote.
But those terms helped you with nothing.
Lakini ulipoamua kugeuka,
But when you decided to turn
ukamgeukia Mungu mwenye nguvu, ukamwendea Mungu mwenye nguvu, ulijikuta vifungo vinakuachia vyenyewe.
and turn to the mighty God and head to the mighty God, you found yourself a chain.
Ulipogeuka kumwendea mwenye nguvu, ulikuta kilichokutawala kilianza kukimbia.
When you turn to the mighty one, you found that the one that was over you ran away.
Ulipoamua kumwendea mwenye nguvu, ulipoamua kumwendea mwenye nguvu, ulikuta vifungo vyenyewe vinaachilia.
When you decided to go to the mighty, when you decided to go to the mighty, you found the chains get broken.
Yeye ni mwenye nguvu.
He is mighty.
Kuna mtu ananielewa?
Is there anybody who understands me?
Kama unanielewa sema amen.
If you understand, say amen.
Isaya anasema tumepewa mtoto mwanamume, mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, na jina lake ataitwa Adonai,
Isaiah says, we are given a child, a male child. A child is born for us, and his name is called Adonai.
Mungu mwenye nguvu.
God, a powerful God.
Hatumwabudu Mungu dhaifu.
We do not worship the weak God.
Sikiliza, Wafilisti walikuwa na Mungu wao,
Listen, the Philistines had their God.
walikuwa na mwabudu, na hii inajibu pale ambapo inapokuwa imejitangazia utawala.
They were worshiping him. Their answers to where there. They don't say, I'm not less, I am a Shalom.
Mimi Mshalom, utapata tabu sana,
You will get trouble.
ni kwa sababu huelewi.
It is because you do not understand.
Ukiitwa Mkristo, ukijiita umeokoka, ni Kristo aliyekuokoa.
If you're called a Christian, if you call yourself that means a Christ to save.
Hauwezi kuokoka bila Kristo kukuokoa.
You cannot get saved without Christ to save.
Na waliowaita Wakristo, watu waliowaona walisema hawa.
So those who were called Christians, those who saw them, they said,
Usipokuwa Mkristo wewe ni Muislamu,
I know if you are not Christian, then you are Muslim.
usipokuwa Mkristo wewe ni Mbuda,
If you are not a Christian, then you are Buddha.
usipokuwa Mkristo wewe ni wa mizimu.
Then if you are not a Christian, then you worship those of ancestors.
Na wanaoenda mbinguni ni wale walio wa Kristo,
And those who are going to heaven are Christians.
ambao wamekuwa wa Kristo, mali ya Kristo, na Kristo anawajia walio wake, walio na jina lake, wanaolindwa na jina la Mungu Baba.
Those who became Christians. And Christ comes for them. Those who have the name of Jesus. Those who are protected by the name of God the Father.
Sasa huwa
So I get surprised.
nashangaa, kuna mtu yumo kanisani, miaka inakwenda inakwenda, inafika miaka 7, unamkuta anaenda kwa mganga wa kienyeji,
I get surprised. Somebody's in the church. Years are going bad. Years are going bad. You reach 7 years. You find he's going to witch doctor.
naomba uniagulie.
I ask you to be You were in the church.
Ulikuwa kanisani umekaa na El Shaddai.
You were with El Shaddai.
El Shaddai yuko ndani mwako, unaendaje kwa mganga?
El Shaddai is in you. How comes you go to a witch doctor?
Ninashangaa mtu na El Shaddai, alafu unasema hivi vita vimenishinda.
I get surprised. Somebody, you have El Shaddai, and you say, this battle is over me.
Vimekushinda kwa sababu unapigana wewe.
It is over you because you fight yourself.
Sisi hatupigani sisi.
We do not fight ourselves.
Kumbuka hata kipindi Yesu yupo aliwalinda kwa jina alilopewa.
Remember, if when the time of Jesus, he protected them by the name.
Anaondoka anamwambia Baba, uwalinde kwa jina ulilonipa.
He leaves. He says to Father, protect them by the name you gave.
Kwa mpaka leo, mpaka leo tunalindwa kwa jina la Mungu aliye hai.
Till today, till today, we are protected God.
Niseme,
Should I speak?
unajua walifika mahali walimuuliza Yesu,
They reach a place and ask Jesus,
haya mambo unayofanya ni kwa uwezo wa nani?
those things that you're doing is by what kind of might?
Umetoa wapi nguvu?
You took this from where?
Ni nani aliyekupa?
Who gave you this?
Kwa sababu unatakiwa kuwepo na jina lililobeba vitu hivi.
Because there has to be a name that carries those things.
Leo niseme,
Today, let me say this.
acha kuongea habari ya Freemason.
Stop speaking about Freemason.
Ni wadogo sana, ni watoto wa shetani, baba yao ni shetani, ambaye Yesu anasema
They are very tiny, very small. They are child of devil. Their father is devil. That Jesus says,
kanisa langu, kanisa langu nimelijenga juu ya mwamba,
my church, my church, I've built it on the rock.
mwamba upi?
Which rock?
Mwamba wenye nguvu.
The powerful rock.
Milango ya kuzimu.
The doors of hell.
Manake mamlaka yote ya shetani.
That means all the power of the devil.
Departments zote za shetani.
All the department of the devil who will never be on the church.
Haliwezi kanisa la Kristo. Shetani ana departments wingi sana.
You know, the devil has a lot of departments.
Huto tota tuliwezi kanisa.
All those things, they cannot be over the church.
Sikiliza.
Listen.
Kuna watu unasikia ukipigiwa simu
There are people. You hear that when they call you in the midnight and you find 07 00 100, do not receive that call.
usiku saa 6 ukaona 07 00 100 usipokee, ni namba ya kuzimu,
The number of hell.
ni Freemason wanakupigia.
A Freemason calling you.
Hata akili yako ndogo unashindwa kupambanua.
And you know, your mind is very small. You can't even discern this.
Mungu aliwahi kukupigia simu?
Can God call you? Is God ever called you?
Mungu aliwahi kukupigia simu mpaka shetani anakupigia simu?
God called you maybe sometimes for the devil to call you.
Anaanzaje?
How do he start?
Shetani hajua hata simu inauzwa wapi.
You know, the devil does not know even where they sell phone.
Hanunuagi simu.
He doesn't call for cell phone.
Ile ni roho inafanya kazi rohoni, na ili afanye kazi yake lazima avae mwili wa mwanadamu ndio aanze kufanya kazi yake.
So that spirit, it works in spirit. And for him to work, he has to wear the body of the for him to work.
Mimi shetani akipiga simu napokea.
You know, if the devil calls me, I receive.
Halo, akiniambia shetani, nikamwambia hebu wapi?
Hello. If you say, devil, and I said, where are you?
Ndivyo nitakavyomwambia.
You know, that is how I'm going to tell him.
Ananiambia anakopatikana.
He just tell me where he is found.
Akisema maneno kusema yeye shida yako.
If you say, I'm at the hell, and I say, what's your problem?
Sasa wewe shida.
Now your problem, if you see the number, in the name of Jesus, I
Ukishaona tu namba, katika jina na kuapisha, toka.
come out.
Yule uliye naye ni zaidi ya shetani.
The